Mtoto. Sasa msajili, tunakuuliza swali leo. Wewe msajili wa vyama, wewe mtungi wewe, tunakuuliza wewe. Wewe ulisema baraza kuu la Chadema halina uhalali eti kwa sababu rafiki yako fulani ambaye sio wa mwana Chadema saizi amekuja kukata rufaa feki huko. Katibu mkuu wa Chadema akakuletea mahudhurio ya manuscript. Kumbukeni tuliandika kwa mikono yetu. Na mimi ni mjumbe wa baraza kuu naongea hapa. Kama msajili anakataa, tuende ofisini kwake nimuoneshe signature yangu kwamba mimi nilipiga kura kwamba Mnyika awe katibu mkuu. Lakini msajili, kikao kile kilichokaa ukakiharamisha. Jana watu wamekaa kwenye TV wamebadilisha katiba. Sasa tuambie, ili mkutano uitwe mkuu lazima liwe kusanyiko kuu la pamoja. Sasa msajili tuambie, na sisi Chadema tukiita baraza kuu sasa la aina hiyo, maana sisi sasa tutakuwa tunaangalia mabosi wako, maana CCM sasa ni bosi wa msajili, ni chama pekee kiko juu ya ofisi ya msajili, kiko huko juu Ronald. Sasa sisi na sisi tunaita baraza kuu, na nashauri chama changu liite baraza kuu online, tukae tumrudishe Mnyika kwenye nafasi zake, asiitwe kaimu tena. Tuone we msajili utakuja na maneno gani. Mungu awabariki sana, tunaomba tutende haki.